Ndugu zangu, bado upo umuhimu mkubwa wa kutii sheria za usalama barabarani, wa kuheshimu alama za usalama, alama za barabarani, wa kuheshimu wasimamizi wa sheria hizo, taasisi zote za serikali, vyombo vyote vya serikali vinavyoshirikiana nasi katika swala hili la usalama barabarani. Hatuna budi kuendelea kuheshimu tunaambiwa nini, kwa sababu sheria hizo, kanuni hizo, taratibu hizo, maelekezo mbalimbali yanalenga kuokoa maisha na mali za watu, hasa usalama wao wanapokuwa wanatumia barabara. Jeshi la polisi linakuwa halipendezi na halifurahii kuona watu wanaendelea kupoteza maisha, kupata ulemavu, kuharibikiwa vifaa vyao vya moto kwa sababu tu ya kupuuza sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Hali bado inatuambia pamoja na jitihada hizo, yako makundi makubwa ambayo yameendelea kupata mafanikio makubwa na hivyo ajali zimepungua, lakini bado kuna watu wengine ambao kwa kutoheshimu hizi sheria, kanuni na taratibu wameendelea kuangamia. Mathalani, katika kipindi cha mwezi Mei hadi Julai mwaka huu, idadi ya ajali zilizoripotiwa ni 21. Ajali zilizosababisha vifo ni 19. Watu waliokufa ni 22. Hawa watu 22, ukifuatilia sababu za ajali hizo, kwa asilimia kubwa ni uzembe, hasa katika kutumia nini barabara zetu. Ni wale ambao kwa bahati mbaya hawakutii zile sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, na hivyo zikatokea ajali kwa namna moja au nyingine na kupelekea vifo. Hawa wangetakiwa kuwepo kama haya yote yasingefanyika. Wameacha watoto, wameacha waume, wameacha wake, wameacha wategemezi, na bila shaka wameacha umaskini kwenye familia zao. Kwa hiyo sote tulipo hapa hatuna budi kuhakikisha tunapotumia barabara tunatumia inavyotakiwa, ili usisababishe wewe ukapata ajali ukapata kifo, usisababishe mwenzako akapata ajali ikapelekea umauti wake. Lakini ajali zilizosababisha majeruhi ni 2, watu waliojeruhiwa ni 28. Hawa waliojeruhiwa kuna wengine wako hospitali, hawa waliojeruhiwa kuna wengine wapoteza viungo. Ina maana tena si wazalishaji, wamebakia kuwa wategemezi, hivyo wanaongeza umaskini. Ajali za kawaida hakuna. Ajali zilizohusisha pikipiki na bajaji ni 8. Ajali zilizohusisha daladala ni 1. Makosa ya ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani katika mkoa yaliyohusisha pikipiki na bajaji ni makosa 9858. Mnaweza kuona ni namna gani ambavyo bajaji, pikipiki, ile lingine kubwa lile linakuwa lina matairi matatu, linaitwaje lile? Guta. Haya yote ndiyo yameleta haya matukio 9858. Jumla ya madereva waliopelekwa mahakamani kwa makosa mbalimbali ya usalama barabarani ikiwa ni pamoja na ajali ni jumla ya madereva 8. Kesi zao zipo katika hatua mbalimbali mahakamani. Ndugu zangu madereva, inapofika hatua ukapelekwa mahakamani, bila shaka unajua usumbufu mkubwa kiasi gani unaopata. Unaishi kwa hofu pasipo kujua utahukumiwa adhabu gani. Sasa hiyo hofu haitakiwi kuwepo. Tunachosisitiza ni wewe ufuate nini? Sheria za usalama barabarani. Hata hivyo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, zaidi ya kuelimisha, tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kumdhibiti dereva asiendelee kuvunja sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, hasa kwa kuwaangazia madereva na leseni zao walivyozipata na namna ambavyo wanaendesha magari, nikiwa na maana weledi katika kuendesha magari.
Tunapogundua mtu hana weledi tunaweza kumfuatilia zaidi, na kwa sababu tuna mamlaka ya kufungia hata leseni tunachukua hatua. Hivyo basi jumla ya madereva leseni za udereva 13, ndio hao wao madereva 13 zimefungiwa kutokana na makosa ya ajali pamoja na mwendo kasi kwa kipindi hicho. Sasa hawa ina maana walikuwa na ajira inayowapatia kipato chao cha kila siku. Unapofungiwa leseni ya kuendesha gari, ina maana unawekwa pembeni kwenye ajira, si ndio? Unakaribisha maskini, jambo ambalo si zuri kwa sababu tu ya mambo madogo ambayo unatakiwa uyafanye ya kufuata tu sheria. Leseni hizi zimefungiwa kwa vipindi tofauti kuanzia miaka 3 hadi miezi 3, wakati mwingine miezi 3 kwenda juu. Lakini hata hiyo wiki moja, kwa hali halisi ya maisha tunayoyaelewa wote, kama wewe ni dereva ukikaa pembeni kwa wiki 2 tu unajua unaumia kiasi gani. Leseni zilizohakikiwa, tumekuwa na zoezi la kuhakiki leseni ambapo jumla ya madereva 2273 walifanyiwa uhakiki katika mkoa wa Mwanza. Leseni zao za dereva katika mkoa wetu, kati ya hizo leseni 104 zimeondolewa madaraja kutokana na kukosa sifa. 104 zimeondolewa nini? Madaraja. Wito wangu kwenu watumiaji wa vyombo vya moto ambao wanatakiwa kuwa na leseni za uendeshaji wa magari, wito wetu ni kwamba tuendelee kwenda kwenye vyuo mbalimbali na kupata elimu ya udereva. Na unapopata elimu ya udereva, hakikisha hasa unazingatia kile ulichofundishwa unapokuja barabarani wakati unaendesha gari lako ili kuepusha ajali.